This is for entertainment purposes only. Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So mtu wangu, history ya Majembe kutokuwa kwa Vurugu tu mtu yangu ni sad sana. So kuna statement yenye hiyo team ya Majembe imetoa, reasons why they will not participate in Vurugu 2. Number one reason ni about agency fee. Naona anasema the promoter wanted to take 20% of Majembe's prize money as an agency fee, but a promoter and an agent are not the same. A promoter earns from tickets, sponsorships, and broadcast rights. An agent earns a commission for connecting the fighter to opportunities. One person cannot be both and then deduct from the fighter's purse. Imagine if the government of Kenya paid a civil servant 30,000 shillings, then deducted 10,000 just for employing them. That is what this clause looked like. Obinna taking 20% for connecting us with the promoter who is himself. So ukiangalia fiti, kuna time Obinna alisema yeye mwenyewe aliekelea 500,000 kwa hiyo fight ya Majembe. Like yeye mwenyewe alitoa kwa mfuko yake 500,000 akaekelea kwa hiyo fight ya Majembe versus Somali Boxer, so that the winner anachukua 350K, the loser anawai 150K. But sasa kwa hiyo 500K yenye aliekelea, hiyo 350K Majembe akishinda inamaanisha tena ana deduct hapo hivyo 70,000 kwa hiyo do, of which if ni idea legit, achukue tu kwanza hiyo 70K yake, then publicly wa announce price inapiganiwa ni maybe 400K, naona. Then kama ni winner anachukua 300, loser anachukua 100, wachukue ile quoted amount yenye iko pale. Juu hadi last time tulisikia oh, watu walipata mamilioni nini, kumbe kwa grao haikuwa hivyo. Unaona, hawakupataga 3M, walipataga 1 point something. Reason number 2 ni image rights forever. Inasema the contract gave Obinna TV Studios worldwide rights to Majembe's image, voice and likeness forever and for commercial purposes without extra compensation. We asked for a fair limit of 5 years. Think of it this way. If you record one song, you cannot give away your voice forever for free. The same principles applies to Majembe's brand. Protecting image rights is not greed, it's for professionalism. Unaona, nadhani hii ndo kitu inafanyikiaga wasee wengi sana. Unapataga msee alikuwa famous, then after 10 years mtu mnamuona kwa streets homeless, sijui oh achangiwe, sijui afanyiwe nini. Unaona, wasee wengi sana kwa hii entertainment industry ya Kenya wamekuwa hiyo design. Unaona, na nadhani ni kusign sign vitu kama hizi zenye zina kubind forever ndo issue. So kwa Majembe kuchanuka, that's good for him. Number 3, attire sponsorship. It was claimed we wanted to wear a betting company's brand. False. Our sponsor is not betting company and does not conflict with event sponsors. The contract required that our existing sponsor enter into a separate commercial agreement with the promoter for them to appear on our attire. Around the world, fighters wear their personal sponsors' attire alongside every branding.